Katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu chetu cha Wafilipi. Tumekuwa tukiangalia mambo mazuri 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 kabisa, na leo nataka tuangalie kwa kina tena na tuone uhusiano kati ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwako, ama nguvu inayoachiliwa na ama nguvu ya Kristo iliyoko ndani mwako inavyoweza kutenda kazi ikishirikiana na imani yako, haswa katika eneo zima la mahitaji yetu. Hichi ni kitu ambacho Wakristo wengi sana hawaelewi. Wakristo wengi wanadhani kwamba Mungu amekaa mbinguni anaamua nani apate na nani asipate. Si kweli. Si kweli rafiki. Na nataka nikuonyeshe leo kwa uwazi kabisa kwamba tayari Mungu alishakutana na mahitaji yako yote. Kila kitu unachokihitaji kiko ndani mwako wewe, lakini unahitaji ukiachilie, na unakiachiliaje? Basi kabla ya kukuambia hilo, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa pia kupata mafundisho kwa njia ya sauti, tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakaposikiliza usiache kushare na watu wengine. Na pia kama ungependa kupata mafundisho marefu zaidi ya nusu saa, basi yanapatikana katika podcast hizi. Kama ungependa kupata pia mafundisho kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Una uwezo wa kutuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi ni kutoe shukurani za pekee na za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine. Pia nitoe shukurani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kumbuka tu unapoomba kwa ajili ya wasikilizaji, omba sawasawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Na mwisho nitoe shukurani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Nikushukuru sana. Sadaka yako ya upendo inaleta tofauti kubwa sana katika maisha ya watu. Baada ya kusema hayo basi tuendelee na somo letu moja kwa moja. Nataka tuangalie Wafilipi 4, tuanze ule mstari wa 13 hadi wa 19. Wafilipi 4 mstari wa 13 hadi wa 19. Paulo anasema namna hii. Anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ngoja nisome mstari wa 13 mpaka 15 kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi. Biblia ya Habari Njema anasema, naweza kuikabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Alafu anasema hata hivyo nyinyi mlifanya vyema kwa kushirikiana nami katika taabu zangu. 15. Nyinyi wa Filipi mwafahamu wenyewe kwamba mwanzoni mwa kuhubiri habari njema nilipokuwa naondoka Makedonia, nyinyi peke yenu ndio kanisa lililonisaidia. Nyinyi peke yenu ndio mlioshirikiana nami katika kupokea na kuwapa wengine mahitaji. Okay. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo anasema ule mstari wa 13, naweza kukabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Naweza kukabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Kwa hiyo anasema mstari wa 15, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi wa Filipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Na mstari wa 16 sasa anasema, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu ama akaunti yenu. Mstari wa 17. 18 anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. 19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa swali ni hili. Ndani mwako wewe rafiki na ndani mwangu mimi kunayo nguvu kuu ya Kristo kama tulivyoona kipindi kilichopita, Wakolosai 1:29. Na hiyo nguvu kuu ya Kristo iko ndani mwetu ili kutuwezesha sisi kuweza kufanya mambo walau mawili makubwa. Moja, kuhubiri injili ya Kristo ama injili ya ufalme wa Mungu, na mbili, kuwafundisha watu waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Na kwa sababu hiyo basi Paulo anasema ni nguvu hiyo hiyo ndio inayotenda kazi katika kumpatia mahitaji yake yote. Ni nguvu hiyo hiyo ndio inayotenda kazi katika kumpatia ama kukutana na mahitaji yote ya Paulo. Na kwa sababu hiyo anasema Wafilipi, mnapofanya maamuzi ya kufungua account na mimi, ule mstari wa 17. Angalia ule mstari wa 17. Nisome kwenye lugha ya Kiingereza ya King James, anasema hivi: not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account. Anasema sio kwamba nahitaji kile kipawa, bali natamani mazao yanayozidi kuwa mengi ama matunda yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu, in your account. Kwa hiyo anasema ninyi mmefungua account na mimi, na kwa kuwa mmefungua account na mimi, anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa twende vitu vichache. Ndani mwako rafiki wewe unanisikiliza, iko nguvu kuu ya Kristo. Hii nguvu kuu ya Kristo, kati ya kazi kadhaa ambayo anatenda ni kuhakikisha kwamba wewe uweze kuhubiri injili ya Kristo na wewe uweze kuwafundisha wengine kuwa wanafunzi wa Kristo ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maana hiyo, kila mara unapokwenda kuwahamasisha wengine ama kuwahubiria wengine ama kuwafundisha wengine mafundisho ya Kristo, maana yake ni kwamba hii nguvu kuu ya Kristo inapata fursa ya kutenda kazi. Hilo ni la kwanza. Lakini utakapoingia katika maombi pia, ukawa unasema ngoja nifanye maombi kama vile ninavyoelezaga, labda sasa na Waefeso 1:17 hadi 23 na Wakolosai 1:9 hadi 11, inaruhusu nguvu ya Kristo pia, hii nguvu kuu ya Kristo iliyoko ndani mwako pia iweze kutenda kazi. You see, kwa sababu ukisoma Biblia utaona kwamba tunapoingia kwenye maombi, Warumi 8 mstari wa 26 mpaka 28 anasema Roho naye hutusaidia kuomba, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, hatujui kuomba kama vile ambavyo sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwanza Roho naye hutusaidia. Anatusaidiaje? Anatusaidia kwa kutumia hii nguvu kuu ya Kristo iliyoko ndani mwetu. Kwa hiyo utaona kwamba kuhubiri na kufundisha unahitaji nguvu kuu ya Kristo ndani mwako. Lakini pia kufanya maombi kwa ajili ya wengine ili waweze kupata ufunuo, giza na utaji uliowekwa katika mioyo yao na katika fahamu zao, ili uweze kuondoka, unahitaji nguvu kuu ya Kristo itende kazi kutokea ndani mwako na kukabiliana na hiyo situation. Lakini pia unapokuja kwenye sehemu umefanya maamuzi ya kuwa partner, kwamba unataka kusapoti kwa fedha yako kazi ya injili, maana yake ni kwamba unapochukua hatua ya kuanza kutoa, maana yake ni kwamba unaachilia imani yako, na kwa maana hii nguvu kuu ya Kristo inaanza kutenda kazi katika uchumi wako. Kivipi? Sio kwa kukuletea kitu kipya, bali kwa kuhakikisha kwamba kila kitu chema ambacho Mungu amekwisha kukubariki nacho, kila kitu chema ambacho kiko ndani mwako, hii nguvu kuu ya Kristo inaanza kukitoa na kukileta nje. Sasa kumbuka, ili jambo lolote liweze, okay. Ukisoma Biblia rafiki, utaona kwa mfano, ukienda kwenye Marko mlango wa 5 ukasoma mstari wa 25 na kuendelea, utaona kuna mama mwanamke alikuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Akapita kwa nyuma akagusa vazi la Yesu, na Biblia inasema damu ikakoma, ama chemchemi ya damu ikakauka. Bwana Yesu akasema, nani amenigusa? Nimesikia nguvu zimenitoka. Alafu baadaye huyu mama anakuja anasema ni mimi. Bwana Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nguvu iliyotoka kwa Kristo inapochanganyikana na imani inasababisha muujiza unaohitajika uweze kutokea, ama inasababisha kitu kinachohitajika kiweze kutokea. Huyu mama alikuwa anahitaji kupona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba imani yake, na imani aliipataje? Aliipata baada ya kuamini kuwa Yesu anao uwezo wa kumponya.
Tunakwenda sawa sawa? Aliamini kuwa Yesu anao uwezo wa kumponya. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo alivyoamini akachukua hatua kwenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu akachukua hatua ya imani kwa kugusa vazi. Alivyogusa vazi, nguvu ikatoka ndani ya Kristo, ile nguvu kuu ikachanganyikana na hii imani, ikaleta uponyaji wake. Na kwa maana hiyo kila kitu unachokihitaji Mungu afanye katika maisha yako, ama ufalme wa Mungu ufanye katika maisha yako, ni mchanganyiko wa imani pamoja na nguvu. Kumbuka ufalme wa Mungu sio katika maneno matupu. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Na Bwana Yesu akasema katika Mathayo 6:31-33, msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Mambo hayo yote huhangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, bali Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mahitaji yenu mtapewa kwa ziada. Kwa lugha nyingine anasema ufalme wa Mungu ndio unaoshughulika na mahitaji yako wewe. Lakini tunafahamu ufalme wa Mungu kufuatana na Luka 17:21, ufalme wa Mungu uko ndani mwako. Kwa hiyo tukichukua story ya yule mama tukaweka na habari ya ufalme wa Mungu unatenda kazi katika nguvu, Wakorintho wa kwanza 4:20, unaweza ukasema kwamba kilichosababisha uponyaji wa yule mama ni pale ambapo imani yake ilikutana na ufalme wa Mungu, alafu uponyaji wake ukadhihirika. Kwa hiyo na eneo lingine lolote lile, kama unahitaji kufunguliwa, ni nguvu ya Mungu inayotoka kwa Kristo aliyoko ndani mwako, ufalme wa Mungu unaotoka ndani mwako, unapokutana na imani itasababisha wewe ufunguliwe. Kwa kama nahitaji labda ada za watoto, nahitaji ada ya watoto, ama nahitaji kodi ya nyumba, ama nahitaji mtaji, ama nahitaji fedha ya kununua gari, ama nahitaji gari, nahitaji nyumba, chochote kile unachokihitaji, mchakato ni huo huo rafiki. Ni nguvu ya Mungu iliyoko inayotoka kwa Kristo, yaani ufalme wa Mungu, lazima ichanganyikane na imani inayotoka katika moyo wako. Na imani inakujaje? Imani inakuja pale ambapo umeshawishika kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kukutana na hitaji lako. Lakini kuna twist ndogo hapa nataka niweke. Kuna kitu kidogo nataka tukirekebishe hapa. Katika Agano Jipya hatujiulizi kwamba je, naamini kwamba Yesu anaweza kunilipia kodi ya nyumba, ama je, naamini kwamba Yesu anaweza kulipa ada ya watoto wangu. Wala hatujiulizi je, Yesu anaweza kunipatia mtaji. Ukijiuliza hivyo, hilo swali limejaa kutokuamini. Katika Agano Jipya swali linakuwa hivi: je, ninaamini kwamba Yesu alikwisha kulipia ada ya mtoto wangu kwa ajili ya kazi yake ya msalaba? Je, ninaamini kwamba Yesu amekwisha kulipia kodi yangu ya nyumba kwa sababu ya kazi ya msalaba? Je, ninaamini kwamba Yesu amekwisha kunipatia mtaji kwa sababu ya kile alichokifanya pale msalabani? Nikisema ndio naamini, maanake napewa zawadi ya nini sasa? Ya imani. Na hii imani itachanganyikana na nini? Na nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwangu. Lakini imani ili iweze kufanya kazi lazima niingize kazini. Ndio anasema imani pasipo matendo imekufa. Ndio maana huyu mama akachukua hatua sasa ya kwenda kwa Yesu na kugusa vazi. Maana alisema moyoni mwake, nikishika mavazi yake tu nitapona. Baadaye akachukua hatua sawa sawa na hivyo alivyofikiri na hivyo alivyosema kwa kinywa chake. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa wewe una mahitaji. Unasema nahitaji sijui ada, nahitaji kodi, sijui nahitaji mtaji, sijui nahitaji nini, nahitaji sijui kitu. Okay, tena taratibu. Unahitaji Mungu akuhudumie. Lakini habari njema ni kwamba kila jibu unalolihitaji liko ndani mwako. Si Kristo ndo majibu yako. Kristo na ufalme wake yuko ndani mwako. Lakini unahitaji Kristo na hiyo nguvu yake. Hiyo nguvu yake itoke ndani mwako, iachiliwe, ichanganyike na imani yako ili iweze kuleta majibu unayotaka. Ndio maana Paulo anawaambia kwamba ninyi watu wa Wafilipi mmefungua akaunti na mimi ya kutoa na kupokea. Mstari ule wa 15 na wa 17 kwenye Wafilipi 4. Anasema kwa sababu hiyo Mungu wangu atawajaza na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Maana yake nini? Anasema kwa kuwa mlipofungua hii akaunti, mlipotoa kusapoti injili, maana yake ni kwamba mmeachilia imani, kwa sababu imani inatenda kazi na matendo. Mmeachilia imani, na hii imani mlivyoachilia, nguvu ya Kristo, nguvu kuu ya Kristo iliyoko ndani mwenu nayo imeachiliwa, na kwa maana sasa hivi inasababisha mahitaji yako yote Mungu akutane nayo. Kwa hiyo picha yake nini? Mungu alishakutana na mahitaji ya watu wote miaka 2000 iliyopita. Na kwa maana hiyo leo hii Mungu hakai pale mbinguni anaangalia anasema sasa okay, Solomoni amenifurahisha, amefunga siku tatu, anaimba kwaya vizuri, nitakutana na mahitaji yake. Huyu Kipanga huyu na Kicheche hawa wawili hawa tabia zao sio nzuri, kwa hiyo siwapi kitu. Haiendi hivyo.
Haiendi hivyo. Kila hitaji lolote hapa duniani, liwe la Mkristo liwe la mpagani, Mungu alishakutana nalo kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Na majibu yote Mungu ameyaweka ndani mwako. Lakini hayo majibu ili yaweze kutoka ndani mwako ni lazima wewe uachilie imani na uachilie hiyo nguvu. Na ili hiyo nguvu iweze kutoka, lazima hiyo nguvu iliyoko ndani mwako inaingizwa kwenye action, inaingizwa kwenye utendaji kazi na imani yako. Kwa Kiingereza tunasema hivi, your faith gives action to the power of God within you. Your faith gives action to the power of Christ within you. Kwamba imani yako inaingiza kazini nguvu ya Kristo iliyoko ndani mwako. Si hiyo nguvu uliopewa ndani mwako, nguvu kuu ya Kristo, ni kwa ajili ya kukutana na mahitaji yako yote. Lakini hiyo nguvu ili iweze kutenda kazi na kwenda kukutana na mahitaji yako, inabidi iingizwe kazini na imani. Na imani maana yake ni kuamini kwamba tayari una utoshelevu wa kila kitu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umebarikiwa kwa baraka zote za roho. Tayari una utoshelevu wa kila kitu ndani mwako, lakini kuamini hivyo tu haitoshi, nakupa imani. Imani lazima iachiliwe. Unaiachiliaje? Kwa kuchukua hatua. Ndio maana Wafilipi wakaamua kufungua akaunti na Paulo, wakaamua kuwa partners na Paulo, wakaamua kusapoti injili, kazi ya injili iliyokuwa ikitendeka kupitia Paulo. Ndio maana umekuwa ukisikia kwenye vipindi vya Neema na Kweli, nimekuwa nikialika watu nikisema nawakaribisha muwe partners wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba msapoti kazi ya kupeleka injili kwa njia ya redio. Ninapofanya hivyo maana yake ni nakupa wewe fursa ya kuchukua hatua ya imani, ya kuachilia imani yako, ili nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwako wewe, sio ndani ya Huruma Gadi, ndani mwako wewe, iingie kazini na kusababisha majibu yako yote ambayo sio yako mbinguni, yaliyoko ndani mwako wewe yaweze kudhihirika katika damu na nyama. Kwa hiyo wewe unaposikia mwaliko wa kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, sehemu ambayo tunahubiri injili ya Kristo na kufundisha watu wafike katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, kumbuka hiyo ndio condition ya nguvu ya Kristo kutenda kazi ndani mwako. Maana yake ni kwamba tunakupa fursa ya kusababisha vile vitu vyema vilivyoko ndani mwako, yale majibu yote yaliyoko ndani mwako yaweze kudhihirika katika damu na nyama. Sasa nitakwambia kitu kimoja, ambaye hataki majibu yako yadhihirike ni nani? Ni Ibilisi peke yake. Kwa hiyo ambaye anakufanya moyo wako uwe mzito, akili yako igome, unune, ukatae kushiriki kwenye kazi ya Mungu ndani, ni Ibilisi. Haiwezekani Mungu ama Roho wa Mungu akwambia usishiriki. Kwa nini? Mungu atakwambia ushiriki kwa sababu anajua unao uwezo wa kushiriki, una kila kitu cha kushiriki kwa kuwa amekiweka ndani mwako. Kwa nini? Kwa sababu Kristo na ufalme wake yuko ndani mwako. Kwa hiyo mbele ya macho ya Mungu wewe hauna upungufu wowote. Anayekwambia wewe una upungufu na ukosefu ni Ibilisi ambaye anakudanganya. Na nikwambie kitu kimoja, wewe tangu umeanza kumsikiliza Ibilisi umefanikiwa kiasi gani? Yaani wewe umemgeuza Ibilisi kuwa mshauri wako mkuu wa fedha na uchumi. Angalia maisha yako yalivyo. Hata hela unazozipata nyingi zinaishia kwa madaktari. Sio kwa sababu Mungu anakusababisha uende kwa madaktari. Ni Ibilisi huyo huyo anayekudanganya usisapoti kazi ya Mungu ndo anakuja na mlango wa uani, anachukua hela hiyo anaipeleka yote hospitali. Anza leo hii kusema no, mimi magonjwa na maradhi nimechoka. Nimekuwa nikikusikiliza wewe Ibilisi, sikusikilizi tena. Naamua kumsikiliza mchungaji mwema ambaye ni Kristo. Na Kristo anataka injili ihubiriwe kwa njia ya redio, watu wote waweze kufikiwa. Na kwa kuwa ametia nguvu ndani mwangu ya kuweza kukutana na hayo mahitaji, kuanzia leo hii nafanya maamuzi ya kuwa partner, nikiamini kwamba Mungu wangu kuanzia sasa habari ya mimi kwenda hospitali kwisha. You see? Ibilisi ndiye anayekudanganya rafiki. Kwa nini Mungu anataka utoe? Mungu anataka utoe, ndio maana tutaangalia kipindi kinachokuja. Anataka utoe kwa hiari kama ulivyokusudia moyoni mwako, sio kwa kulazimishwa. Ili nini? Ili uachilie imani. Hiyo imani unavyoiachilia maana yake ni kwamba inaingiza kazini nguvu kuu ya Kristo iliyoko ndani mwako, ambayo itakutana na mahitaji yako sawa sawa na Wafilipi 4:19. Wafilipi 4:19 haiwezi kutenda kazi kwako mpaka uwe umeachilia nini? Hiyo nguvu. Kwa kufanya nini? Kwa kuachilia imani. Kwa hiyo rafiki, kila mara tunapokualika, na ndivyo ambavyo Paulo anazungumza na Wafilipi hapa, anasema na Mungu wangu Maanake anajua kwamba kwa wao kupata fursa ya kufungua account, kuwa partners wa Paulo, inaruhusu nguvu kuu ya Kristo iliyoko ndani mwao na imani yao kutenda kazi na kusababisha utoshelevu. Angalia anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Ngoja nikusomee kwenye Biblia habari njema, anasema basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo atawapeni mahitaji yenu yote. Sikia kitu rafiki. Angalia anasema basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo atawapeni mahitaji yenu yote. Kivipi? Ni kwa sababu hiyo nguvu ya kukutana na mahitaji yote, hiyo nguvu kuu ya Kristo iko ndani mwako. Kwa hiyo unavyoshiriki kutoa, maana ni kwamba unaachilia imani yako. Hiyo imani inaingiza kazini hiyo nguvu kuu ya Kristo, na hiyo nguvu kuu ya Kristo inasababisha Mungu kukutana na mahitaji yako yote kwa kadiri ya utajiri wake mkuu, kwa ajili ya utajiri mkuu wa Mungu. Kwa hiyo kila mara unaposikia fursa ya kuwa partner alafu ukafanya moyo wako kuwa mgumu, jua unasikiliza kutoka kwa Ibilisi. Jua moyo wako umejaa hofu. Na Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 17, hatukupokea roho ya uoga, tumepewa roho ya nguvu, ya upendo na akili timamu. Power, love and sound mind. Hatukupewa roho ya uoga, ya uchoyo na ya kuvurugikiwa akili. No, tumepewa roho ya upendo, nguvu na akili timamu. Kwa hiyo Mungu anataka utoe, si kwa sababu ana shida, lakini anajua ndio njia pekee itakayosababisha imani yako iingie kazini, ili hiyo nguvu kuu ya Kristo iliyoko ndani mwako iende ikakutane na mahitaji yako. Kumbuka, hela unayohitaji kwa ajili ya kiwanja chako iko duniani, haiko mbinguni. Gari unalolihitaji kwa ajili ya kufanyia shughuli zako liko hapa duniani, haliko mbinguni. Ada ya watoto unayohitaji iko hapa duniani, haiko mbinguni. Kiwanja, chochote ambacho unakihitaji kwa ajili ya mahitaji yako kiko hapa duniani, hakiko mbinguni. Lakini hicho kitu ili kiweze kutoka point A kije mpaka kwako, inahitajika nguvu ya Mungu, nguvu kuu ya Kristo ianze kukivuta hicho kitu na kukielekeza kiweze kuja upande wako. Na kwa maana hiyo, bila wewe kuachilia, ndio maana Mungu akachukua hiyo nguvu sasa, nguvu kuu ya Kristo akaiweka ndani mwako. Hiyo nguvu haitoki mbinguni. Najua wengine wote watakufundisha inatokea mbinguni, haitokei mbinguni, iko ndani mwako. Kwa hiyo naachiliaje hiyo nguvu ili isababishe mimi nipate kiwanja ambacho nakitafuta kiko hapa duniani, ama gari ambayo naitaka, ama ada ya mtoto ambayo naitaka, hiyo fedha. Maanake lazima niachilie imani yangu. Imani yangu nikiachilia itaingiza kazini nguvu ya ufufuo, na hii nguvu ya ufufuo kama sumaku itavuta hicho kitu ambacho nakihitaji kiweze kukutana na mimi. Unanielewa ninachokizungumza rafiki? Si ndio maana ni muhimu sana wewe kuwa unashiriki kusapoti kazi ya Mungu inayohusiana na kuhubiri injili ya Kristo na kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Una sasa mwalimu, sijui huduma nyingine yote. Ndio unajua hii. Kwa nini mimi nikufundishe alafu uende ukatoe sehemu nyingine? Hivi hata aibu huoni? Yaani unakula tirio kwa Huruma Gadi alafu unakwenda kuwahudumia watu ambao wanakupiga torati siku ndani nje ndani nje ndani nje. Kwa nini usapoti hii kazi? Tukapeleka injili ya Kristo katika taifa zima la Tanzania. Tunahitaji kwenda kwenye redio 13. Inahitajika shilingi milioni 21. Laiti watu wote mnaonisikiliza mngeamini kwamba mna nguvu ya kukabili changamoto zenu zote za fedha na kiuchumi kama ambavyo anasema Paulo katika Wafilipi 4:13, na mkachukua hatua ya imani, mngeshangaa utele ulioko ndani mwenu. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, leo hii ni kusii. Kama mwalimu wako umeruhusu mimi niwe mwalimu wako, leo hii ni kusii, nikuchagize kwamba hebu fanya maamuzi kiasi utaamua wewe mwenyewe, ili uruhusu hiyo nguvu iliyoko ndani mwako ishirikiane na imani, ianze kukutana na mahitaji yako yote. Vinginevyo utaomba sana, hayaji. Utaenda kwenye, utaambiwa zungusha kitambaa, zungusha zungusha, utakuwa tajiri. Wanakudanganya. Sikiliza, inakuja sawa sawa na nguvu iliyoko ndani mwako, nguvu kuu iliyoko ndani mwako ambayo inatenda kazi na imani yako. Lakini imani yako haiwezi kuingia kazini bila wewe kuchukua hatua. Kama unajiona kuwa wewe ni hauna, wewe ni maskini, hutathubutu kutoa. Utatembea katika roho ya uchoyo. Lakini kama unaamini umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na nguvu ya kupata utajiri, Kumbukumbu la Torati 8:18 iko ndani mwako, utachukua hatua, utaanza kutoa. Kiasi gani? Na hicho kiasi ambacho unaweza, utaanzia hapo. Ukianza kufanya hivyo, maana yake ni kwamba unaruhusu hiyo nguvu ianze kutenda kazi kwa niaba yako, na matokeo yake nini? Mungu atakutana na mahitaji yako yote sawa sawa na utajiri wake mkuu. Kwa hiyo usikae unasubiri.
Wala usikae unafunga, unaomba kama atabadilika. Haibadiliki. Mtu asikudanganye, it won't change, haibadiliki. Utaendelea kuchapika, utaendelea kufinyika, haibadiliki, kwa sababu nguvu iko ndani mwako na imani iko katika moyo wako. Viachilie kwa kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.